On to the next one bwana, tuko na mchekeshaji King Pusi na leo tuko na wachekeshaji.
Mhm. Okay.
Sasa bwana, speaking of King Pusi, na amekuja kutuelezea namna ambavyo amejifunza kwenye maisha, kwa sababu mbona unafurahi sana eh?
Mm. Okay.
Okay, speaking of King Pusi bwana, amekuja kutuelezea namna ambavyo amejifunza kwenye maisha. Waswahili wanasemaga bwana, pata pesa tujue tabia yako, si ndio eh?
Mm. Tabia yako. Mm.
Ehe, sasa bwana, ndugu yetu kuna wakati bwana hapo alipata pesa katikati, alafu akatumia vibaya sana kutokana na umaarufu aliokuwa nao.
Mm.
Sasa unajua tena ukishapata pesa, ukishakuwa maarufu na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa noma sana.
Mm.
So tumsikie King Pusi hapa amejifunza nini na pengine labda kwa namna moja ama nyingine ilikuwaje.
Mm. Okay.
Matumizi mabaya ya fedha haya nimeyafanya, matumizi yangu mabaya ya fedha, lakini nimeyafanya kwa wanangu ambao nilikuwa nakaa nao na ndugu, marafiki. Na nilikuwa naishi nao kama familia, unajua nilikuwa naishi nao yani bosi, mimi ni bosi afu mimi naishi nao kama marafiki zangu, mimi nikasoka ni wafanya kazi. Sasa hata nikienda kula sehemu na kula nao, afu nawalipa mishahara, nawalipia vyumba na nawavalisha na nakaa nao. Matumizi lazima mabaya hela, bosi hawezi akaishi hivyo. Na nyingine unaweza kukuta tu na hela mtu akakulia shida for nowhere, wewe ukamsaidia tu kwa sababu unazipata. Lakini kuna muda safari unapoona unazipata kuna kata. Hapo unapokuja kujua sasa kumbe nilikuwa nafanya matumizi ya hela, lakini sikujua nafanya, na wewe mwenyewe usingejua kama nafanya matumizi ya hela mabaya. Lakini dunia ndio imenifunza ni namna gani ya kuishi, namna gani ya kuhifadhi hela mpaka mimi nimerecover sasa hivi niko poa, nakula, navaa, natembea. Maisha yangu ni mazuri, sina shida, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na siwezi nikakosea tena.
Zimekata sasa hivi, yaani hazipo tena, hata hayo matumizi mabovu hamna tena, kwa sababu zimekata.
Siwezi nikaa na matumizi mabovu wakati nimetoka kwenye ubovu. Ndio maana kwa sasa nimejifunza kuamka na jua la Mwenyezi Mungu sio la mwanadamu. Na kujua nafasi yangu kama mimi ndo King Pusi. Ndio maana mimi nikifa hapa, mtu mwingine anakuja kukaa kwenye hiki kiti changu. Ili awe kama mimi lazima atumie, anaweza katokea kwanza. Kwa sababu mimi na kitu changu atakuwa na kitu chake. Duniani unajua tumeanza comedy tunapata fedha nyingi. Sawa, kujitambua ilikuwa inakuwa muda mdogo mchache sana. Lakini nashukuru kwa sasa hivi nimejitambua na matumizi mazuri ya hela. Dunia imenifunza. Kaka.
Unajuta.
Kujuta, mimi nasotea kaka nishajuta. Mimi nishatoka nini Goba kwa miguu mimi na Ubungo pale. Mimi nakaa mimi najuta hela zangu zilizoshika nililokula na watu. Lakini kwa sasa hivi anashukuru Mungu. Yaani Mungu tu aliona hata niokoe. Maana watu ndio nakufa. Maana nililia shida paka bro mimi nishalilia watu shida. Wewe ushalia shida? Ushalia shida? Mimi nishalia shida mtu akaniblock mara 10. Ushablokiwa mara 10. Mtu anakublock namba 10. Mimi niliblokiwa namba 10 kisa shida. Mimi nilikosa mtu akunipa 1000 kisa shida. Na hakuna kitu cha kujutia kama ukiwa msanii afu una shida alafu jina lako. Wewe unaishi maisha mabaya. Ukishuka ukidrop kwenye sanaa afu ni msanii. Kaka, unaona wasanii wote walio drop kwenye muziki, wanaokaa mitano asikupe moyo mzuri, anaishi maisha mabovu.
Tunafahamu bwana namna ndugu yangu maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi Kalameli. Sasa hivi yani hata ukipata 10,000 kuna namna unaibudget ili maisha yaende, familia ile upate nini
Mhm. Ne. Ina nili. Mm. Ukichange tu laki tayari haina kitu.
Sasa ndugu yetu bwana King Pusi hapa anatuelezea namna gani ambavyo unatakiwa uhifadhi pesa, utunze pesa yako, lakini pia anatueleza sababu ambazo zilichangia yeye kupoteza pesa wakati amepata umaarufu, pesa zimekuja.
Mm. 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 Kwani alipata shilingi ngapi bwana? Pengine alipata si milioni kadhaa tu.
Hizo hizo alipata hela nyingi sana. Unajua, speaking of King Pusi ni moja kati ya wachekeshaji ambao YouTube channel yake ilikuwa iko chini ya kampuni moja inaitwa 1RPM kama sijakosea, 1RPM ambao hao wakija kufanya kazi na wewe wakiingia mkataba wanakuwekea mzigo.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Okay. Mm.
Sio umeelewa? Unaweza kupata kama wewe labda YouTube yako inafanya vizuri, mfano kama YouTube yako inafanya vizuri, wanaweza kaja kuingia mkataba na wewe wakakupa labda milioni 30 au milioni 50 za kukuwezesha wewe kuendelea kutengeneza content.
Okay. Mm. Okay.
Sio umeelewa?
Okay.
Ili ziende kwenye YouTube, YouTube izalishe pesa, alafu nyinyi kuna percent mnakuwa mnagawana. Ila mambo ya promotion, mambo ya namna ya kupush YouTube yako, wao wanakuwa wanafanya hiyo kazi.
Mm.
Kwa hiyo alipata pesa
Okay. Basi mi nilifikiria the way ulivyokuwa unazungumzia labda ilikuwa ni milioni 500, 600.
hizo hizo. Kwa msanii kama King Pusi mchekeshaji kupata milioni 30, milioni 20, 17 sio pesa ndogo.
Okay, sawa. Na sio pesa nyingi pia.
Nimejutia, nimepoteza hela nyingi, nimepoteza milioni 17 na laki 5. Kiboya boya tu hivi kinjia njia, mimi mtoto wa Kigoma yani.
Hela ndogo sana hiyo, nakupa moyo utapata nyingine. Mimi nilijua umepoteza mamilioni of money.
Ndio. Nimepoteza milioni 17 kwanza, hivi nimepoteza mimi mwenyewe, afu nimepigwa milioni 50 mtandaoni YouTube. Hivyo unakaa una kilesha kichako inakaa sawa? Wewe unaweza kukaa sawa kabisa. Wewe unaweza kukaa sawa.
Kwa kama 60 au tuseme 70 kabisa.
Milioni 17 nilitumia vibaya.
Milioni 50 nikaipoteza kwenye unajua bro, unajua mimi sijasoma. Kuna automatically kuna kitu unaweza kutumia email ubonyeze hivi. Kwa sababu hujasoma ukabonyeza. Mimi channel yangu ya kwanza ilikuwa natoa milioni 2, milioni 5, milioni 6 mpaka milioni 7. Mimi ilipotea kwa sababu ya kutokujua Kiingereza. Na ikapotea channel nikafungua nyingine ndio ambayo unaona King Pusi TV. Mimi nimepoteza milioni 50 sababu ya kutokujua kusoma Kiingereza. Nikabonyeza tu dwa, nikakubali kubali. Lakini bro, sasa hivi wanakwambia ukijua ukilala njaa siku moja, siku mbili, siku tatu, siku ukiwa na buku mfukoni hutokubali kukosa jeuri tena mfukoni. Mimi watu wananipigia simu sana, oh Pusi unalalamika hivi. Nikasema mimi sijalalamika, mimi nimeitwa, oh bwana Pusi tumefanya matumizi ya mabovu ya hela. Na naongea kweli, nimefanya matumizi mabovu ya hela.
Yes, bwana, ni hayo tu kwenye front page, ukurasa wa mbele. Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Yes. Tunaondoka local news tunaenda international.
Okay.
Across the border.
Refresh.